Mtume wa sallam anasema innal halal bayyin wa innal haram bayyin, hakika halali iko wazi na haramu nayo iko wazi. Hauwezi kudanganywa juu masala haya. Lakini juu ya halali na haramu kuna umuru mushtabihat, kuna mambo ambayo yana utata ndani yake. La ya'lamuhunna kathiru minan nas, watu wengi hawajui ni halali ama ni haramu. Tuende wapi sisi katika masala kama hii? Dini yako pia imekuelekeza. Mtume anasema famanittaqa shubuhat faqad istabra lidinihi wa irdhihi. Jambo lolote ambayo ina utata, umeshatia shaka ndani yake, epuka nayo. Utaitukuza dini yako na heshima yako. Heshima yako itabakia juu mbele ya Mungu na mbele ya halaiki ya watu. Lakini waman waqa fi shubuhat waqa fi lharam, na mtu yoyote ambaye atakayeingia katika jambo ambalo lina utata tayari, huyu anasema hii inafaa, huyu anasema hii haifai, tayari kuna utata hapo. Ukijiepusha umeitukuza dini yako na heshima yako, na ukiingia ukayachukua hayo na ukaingia kwenye hiyo muamala, basi umeingia ndani ya mambo ya haramu. Ndio Mtume wa sallam anatoa mfano, karai yar'a haula alhima, ni mfano wa mchungaji anayechunga kwenye ukingo wa mpaka. Kuna shamba hapa ambayo ni kubwa, lakini hii shamba inaye mpaka katikati hapa. Hii ni shamba ya mtu mwingine na hapa katikati ni shamba ya mtu mwingine. Majani imemea hapa yote, huyu bwana anafuga wanyama wake, analisha. Walipofika hapa, kabla ya kufika katikati, kwa sababu majani imefunika ile sehemu ya mpaka, kwa hivyo hajui mwisho wa sehemu yake ni gani. Alipofika hapa karibia na mwisho, akatia shaka, ama hata kama ni katikati, akasema nimefika sehemu katikati au bado? Kutia shaka tu, Mtume anamwambia rudi, rudi. Na ikiwa utaendelea, hata kama utakuwa wewe umo ndani ya shamba yako, utakuwa umeingia ndani ya haramu, utakuwa umeingia ndani ya haramu. Ndio Mtume akasema daa ma yaribuka ila ma la yaribuk, acha jambo lolote ambalo una shaka nalo, chukua ile ambayo hauna shaka nayo. Ndio unaona maswali mengi ambayo inakuja ndugu zangu katika mihadhara kama hii, darsa kama hizi, vikao kama hivi, mashehe wengi wanaulizwa hata katika mitandao, katika baadhi ya maidhaa. Je, hizi benki ni benki za Kiislamu? Hii sako ni kweli ni ya Kiislamu? Sheria inaambatana, inafuata sheria? Jambo fulani kweli ni halali? Maana yake tayari watu wenyewe wanatia shaka. Leo hatuwezi kutia shaka nyama ya mbuzi jamani, ni halali, ni tayyiba. Hii ni nyama ya mbuzi imechinjwa kihalali. Hakuna mtu yote atauliza jamani, nyama ya mbuzi iliyochinjwa kwa halali ni halali? Hakuna mtu anaweza kuuliza hivyo. Lakini ukiona watu wanauliza, huyu anauliza na huyu anauliza, tayari hapa imeshaingia shaka. Kuna wanazuoni wengine wameshasema hii kitu haifai, ni haramu, na wengine wakasema ni halali. Mtume anakuambia kaa mbali, kaa mbali, utasalimika. Leo vijana wengi wamefitinika ndugu zangu Waislamu hapa mitaani wameingia katika biashara za riba. Wengi wamekwenda wamechukua mkopo wa riba katika njia ya kuchukua bodaboda hizi, mapikipiki hizi. Mtu anataka kuchukua simu katika shirika la simu, akinunua cash ile simu taslim analipa shilingi 15,000 za Kenya, lakini lao atanunua kwa mkopo, atawekewa muda na ataanza kulipa percentage fulani, asilimia fulani. Baada ya mwaka, miaka miwili atakuwa amemaliza. Akija kuimaliza ile deni ni sawasawa na mtu alionunua simu tatu ama nne. Watu wanachezewa usiku na mchana. Yani akija kupiga mahesabu amemaliza kulipa ile deni ya pikipiki yake, ni sawasawa na mtu kununua pikipiki tatu, ni sawasawa na mtu kununua simu tatu ama nne, 42,000, 48,000, kitu ambaye alikuwa anafaa kulipa 12,000 ama 15,000. Na Muislamu anajua hii na anajiingiza tu, anakuambia nitafanyaje bwana. Wengine wamekwenda wakanunua tuktuk, wakanunua Uber, wakajiingiza kwenye mabiashara makubwa makubwa ya kufungua maduka makubwa makubwa na biashara kubwa kubwa. Kisa na maana, kuna watu wanafanya jamani, mashekhe wamehalalisha. Ndio unaona ule shekhe mmoja katika mji wetu wa Nairobi hapa alipoingizwa kwenye hii muamala wa riba ya mabenki ambayo na mashirika zinazojiita Kiislamu hizi, alikuwa hajaambiwa ukweli. Baada ya kuingia mle ndani ndo akaona jamani, kumbe hapa tumedanganywa, ni Uislamu ndo ambao unatumiwa.
Huyo bwana alijitoa na akapanda juu ya mimbari ya Ijumaa hapa Nairobi na akatangaza hadharani kwamba hakuna muamala wa benki ya Kiislamu katika nchi ya Kenya. Hizi zote ni njia za mkato. Wayakuluna, anasema yakuluna amwala nnasi bilbatil, maana yake wanatumia hila, wanatumia njia za ujanja, wanatumia jina ya Kiislamu ili kuweza kuwavutia watu. Leo ni watu wangapi wametoa mapesa zao manyumbani? Ni watu wangapi wametoa mapesa zao katika shirika fulani fulani, wakaingiza katika hizi mashirika ambaye zinajiita mashirika za Kiislamu kwa sababu ya mashekhe hawa. Kumbe wanadanganywa, wanachezewa tu. Hizi pesa zinatumika katika njia mbaya sana. Ndugu zangu, itakana watu wachukue tahadhari sana. Hizi ni vitu ambavyo inatakana kuzungumziwa sana ili watu wapate kufahamu ile hatari ambayo tuko ndani yake.
I hope guys mmejifunza katika video hii. Usisahau kushare, kusubscribe na comment. Nashukuru kwa muda wako.